Ni wakati mwingine tena, mpenzi mtazamaji wa Bulldozer TV, nikukaribishe sana kwenye kipindi pendwa ambacho mara nyingi ninaamini kadiri unavyofuatilia vipindi hivi kupitia Bulldozer TV ndivyo unazidi kufanikiwa kwenye maisha yako. Ni kushukuru sana kwa kuendelea kutoa support yako kwa namna tofauti tofauti, kwa njia mbalimbali, kwa ajili ya kuchangia kazi ya Mungu ili izidi kusonga mbele. Langu jina ninaitwa Bulldozer ya Yesu. Niko hapa kwa neema ya Yesu Kristo. Hakuna ubishi kwamba wote tunaishi kwa neema ya Mungu na tumependwa zaidi hasa kupitia mwana wa Mungu pekee aitwaye Yesu Kristo aliye hai. Hakuna maisha nje ya uwepo wa Mungu juu ya maisha yako. Hakuna maisha wala ushindi kwenye maisha yako kama uko nje ya pendo la Bwana Yesu Kristo aliye hai. Nikukaribishe. Leo nahitaji kuzungumzia zaidi kitu kinachoitwa kujipenda. Watu wengi ni dhahiri shahiri ya kuwa wana upendo kwa namna mbalimbali, kwa namna tofauti tofauti, lakini hawajajipenda. Amri ya Mungu iko hivi kwamba mpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako. Lakini unaweza ukakuta mtu upendo anaonyesha nje, lakini yeye binafsi kujipenda inakuwa ni ngumu sana kwake. Kwa hiyo leo ninahitaji niongelee zaidi kuhusiana na kitu kinachoitwa kujipenda. Sikiliza, kujipenda si kujipendelea. Kujipenda sio kujipendelea. Ujipende, usijipendelee. Ninachoweza kushauri ni kwamba ujipende, usijipendelee. Ni nini ninachoimaanisha ninaposema ujipende, usijipendelee? Kujipenda sio binafsi, kama watu wengi ambavyo wamekuwa wakichukulia dhana hii kwa kufikiria mabaya, kwa kuwaza mabaya, kwamba nikionekana najipenda basi nitaonekana mimi ni mbinafsi. No, kujipenda sio ubinafsi. Kujipenda si uchoyo. Kujipenda si kujipendelea, maana huwezi kumpenda mtu kama hujipendi. Huo utakuwa ni upendo wa kinafiki. Kama haujipendi, huwezi ukampenda mtu. Sikiliza, kujipenda ni kujikubali, kujithamini na kujitambua. Kujipenda ni kujikubali, kujithamini na kujitambua vile vile. Sikiliza, ushahidi kuwa juu ya watu wengi hawajipendi umejaa kama hewa. Mfano nikupe mfano wa watu ambao hawajipendi. Unaweza ukakuta mtu anaweka vikombe vizuri vya chai kwa ajili ya wageni. Yeye kila mara anatumia vikombe vilivyopasuka na vyenye mwanya. Lakini jambo hilo ni ushahidi wa kutojipenda. Unakuta kitu kizuri unakiweka kwa ajili ya mtu fulani, lakini wewe ujionee uthamani wako. Sikiliza, unaweza ukaenda kwa fundi seremala ukakuta hana kiti kizuri cha kukalia wakati akiwa anaendelea na kazi zake, lakini fundi seremala huyu huyu ndiye anawatengenezea watu wengine vitu vizuri. Jambo hilo ni ushahidi pia wa kutojipenda. Kumbuka, adui wa mtu ni mtu. Unaweza wewe mwenyewe kuwa adui wa nafsi yako kwa kutojipenda, kutojithamini, kutojikubali, kutojitambua. Sikiliza, nikupe hadithi moja. Kuna baba fulani yeye alienda shambani na kamba kwa ajili ya kujinyonga, lakini mtoto wake baada ya kushinda bahati nasibu ya milioni 50 alimfuata baba yake kumpa habari njema za mamilioni hayo aliyoshinda. Lakini bahati mbaya wakati anafika nyumbani tu akapewa taarifa kuwa baba yake ameenda shambani. Sasa kijana huyo baada ya kutambua hivyo aliamua kumfuata baba yake shambani. Alipofika shambani alimkuta akiwa anajiandaa kujinyonga. Alimwambia baba yake kwamba baba, nina habari njema ya ushindi. Tena baada ya kumpa hizo habari njema za yeye kushinda mabilioni, akaendelea kumweleza kwamba baba, basi kama umeamua kufanya hivyo, utapewa mazishi mazuri sana, maana pesa ipo sasa. Utapewa mazishi mazuri sana, maana pesa ipo sasa. Lakini baba huyo alimwambia mtoto wake, akamwambia acha upumbavu mtoto, njoo ukate kamba hii haraka twende tukasherekee ufufuko wangu. Unaweza ukaona yeye baba hakujipenda kwa sababu pengine ya mazingira fulani, lakini aliamua kumfurahia mtoto wake kwa sababu ameshinda, na akaamua kusitisha ule mpango wa yeye kujinyonga. Sasa baba huyo anatufundisha nini? Kitendo alichokuwa anataka kufanya ni kwamba alikuwa hajipendi, hakujipenda, lakini huenda alikuwa ni mgonjwa kisaikolojia. Nisikilize, kushughulika sana na kuto kustahimili kwako ni kutojipenda. Unastahili kujipenda, na kama unawajali wengine si jambo baya. Swali ni namna gani ujipende? Jambo la kwanza kuzingatia, kwanza, kuwa mwema kwako na kwa wengine. Ushauri mzuri unaowapa wengine na wewe uweke katika matendo yako, uweke katika matendo ya maisha yako kwa ujumla. Haleluya! Tuna wajibu wa kuwa watu wema, tuna wajibu kabisa. Muombe Mungu akamilishe kazi njema aliyoianza kuifanya kwako. Ukisoma maandiko wa Filipi sura ya 1 mstari wa 6 imeandikwa kwamba yeye aliyeanza kazi yake njema mioyoni mwenu ataiendeleza na kuikamilisha. Aliyeianza hiyo kazi njema mioyoni mwenu si mwingine, ni Mungu mwenyewe, na yeye ndiye ataweza kukamilisha hiyo kazi njema aliyoianza kwenye mioyo yetu sisi. Jambo la pili, jitunze. Kujitunza si tendo la ubinafsi, ni utunzaji wa zawadi pekee ulionayo, zawadi ambayo uliwekewa duniani kuitoa kwa wengine. Utakavyokuwa ni zawadi yako kwa wengine. Yaani fanya lolote, vile utakavyokuwa ni zawadi kwa wengine. Mafanikio yako unapofanikiwa yanaweza kubadilika kuwa zawadi kwa watu wengine, kusaidia watu wengine. Jambo la tatu, usiwe mtu wa kujihukumu. Mimi mwenyewe ilinichukua muda mrefu sana kufikia wakati wa kutojihukumu kupitia macho ya mtu mwingine. Nilikuwa ni mtu wa kujihukumu sana, nikijiona kama sifai, nikijiona kama siwezi kufanya chochote. Mara nyingi nikawa najihukumu na ninajiita ni mtu nisiyeweza lolote. Sikiliza, umekuwa hata wewe yawezekana ukijisema vibaya kwa miaka mingi sasa. Jaribu kujikubali na uone litakalotokea. Sema maneno mazuri kuhusu nafsi yako. Zungumza mazuri kuhusu maisha yako. Tamka mazuri na makubwa kuhusu maono yako. Fikiria kuhusu mafanikio yako na si kushindwa kwako, rafiki yangu. Kuanzisha jambo la kujiheshimu kweli, lazima kuwa makini kwenye mafanikio yetu na kusahau juu ya yale yaliyokuwa yakitufanya tushindwe kwenye maisha yetu. Jithamini. Kama haujithamini, utathamini muda wako, na kama uthamini muda wako, utafanya lolote kuhusu muda wako. Ukitumia muda wako vizuri kufanya mambo ya kukusaidia, unajipenda na unajithamini. Maisha ni muda. Kipimo cha kujithamini ni kutumia vizuri muda wako. Jiamini. Kwa nini tuogope watu wanachofikiria juu yetu? Je, tuna imani zaidi juu ya watu na si juu ya Mungu anachowaza kuhusu sisi? Je, tuna imani zaidi na maoni yao hao wanaosema mambo fulani kuhusu sisi kuliko maoni ya mioyo yetu? Jifikirie vizuri na jichore vizuri. Maoni ya watu juu yako hayana faida, Na siku zote maoni ya watu juu yako si sahihi. Angalia yasikufanye upate usingizi wa ubongo na kushindwa kutambua na kuchanganua ile nguvu iliyoko ndani yako kuhusu kufanya mambo yako kwa wakati. Jua kilichoko ndani mwako ni kikubwa sana. Kilichoko nyuma yako na kilichoko mbele yako ni mambo madogo ukilinganisha na kilichomo ndani yako. Jitawale na jidhibiti. Tawala hisia zako, tawala ulimi wako, tawala mawazo yako. Hutakuwa na mjukuu anayeitwa majuto endapo ukizingatia mambo hayo. Nakumbuka kwamba kuwa hauna haki ya kuwa mtu binafsi, bali una wajibu wa kuwa mtu binafsi. Mara nyingi hatuna haki ya kuwa watu binafsi, bali tuna wajibu kabisa wa kuwa watu binafsi. Kuwa wewe zaidi, usiogope. Kuwa wewe zaidi. Usipende fulani ndiye hawe zaidi ya kwako. Wewe, be you, be unique in your society, in your region, in your district, in your country, all over the world. Be you. Usiogope. Fanya zuri unalolipanga kila wakati. Mungu yuko pamoja na wewe. Ukisoma maandiko kitabu cha Nabii Isaya sura ya 41 mstari wa 10, imeandikwa kwamba basi usiogope, mimi nipo pamoja nawe. Usifadhaike, mimi ni Mungu wako. Nitakuimarisha na kukusaidia. Nitakulinda kwa mkono wangu wa ushindi. Mungu ni mwanaukoo wetu, na Mungu anapokuwa mwanaukoo hakuna kabisa kitu cha kuogopa. Hakipo, hakuna kitu cha kuogopa. Whatever how people they talk about you, whatever the case, hutakiwi kuogopa. Mungu anatufanyia mambo mazuri kila wakati. Amua kuwa maisha yako ni maisha yako. Sikiliza, amua kuwa maisha yako ni maisha yako wewe, si maisha ya mtu mwingine. Maisha ni ya kwako wewe. Siku nzuri sana ya maisha yako ni siku ambayo unaamua kuwa na maisha yako mwenyewe. Hakuna kuomba msamaha au kuwa na visingizio. Hakuna wa kuegemea, kutegemea au kulaumu. Zawadi ni yako. Zawadi ni yako. Ni safari ya kustaajabisha, na wewe peke yako unawajibika kwa ubora wako. Hii ni siku ambayo maisha yako yanaanza kweli. Narudia, hii ni siku ambayo maisha yako yanaanza kweli. Omba msamaha pale ambapo umekosea, lakini usiombe msamaha kwa sababu umekuwa wewe. Boresha maisha yako, kuwa wewe zaidi. Naitwa Buludoza ya Yesu. Mungu akubariki.